Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu mtume wetu ambaye yeye siyo mwingine ila yeye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mada yangu ya muda huu ama mada yangu ya leo hii nitazungumzia kuhusu kwamba sisi Waislamu sote ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Ndugu zangu, sisi Waislamu ni kitu kimoja. Tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wawili, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Enyi watu, ya ayuha nnas, enyi watu, hakika nimekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana, inna akramakum inda Allahi atqakum, ila hakika mwenye kumcha Allah, hakika mbora kwenu, mbora zaidi kwenu nyinyi ni yule ambaye mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mbora zaidi ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala angalii utajiri, angalii umaskini. Kama Allah angekuwa anaangalia utajiri, basi maskini wote wangeingia motoni. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala angalii uzuri. Kama Allah angekuwa anaangalia uzuri, basi wabaya wote wangeingia motoni. Allah angalii hivi vitu, Allah anaangalia takwa. Mtume anasema attaqwa hahuna, imani ipo moyoni. Imani siyo sura, imani siyo mavazi. Usije ukamwona mtu kavaa kilemba Na kanzu kubwa na ndevu nyingi, ukasema shekhe huyu, shekhe mcha Mungu. Ucha Mungu sio hivyo. Unaweza ukamkuta mtu amevaa kanzu kidogo imechanika chanika, alafu ukamdharau, kumbe yule ndiyo mcha Mungu, wewe hujui. Allah anajua wacha Mungu, anawajua wacha Mungu. Na wewe ukijiona, ukijisifia kwamba wewe ndo mcha Mungu, ipo siku moja Allah akakudhalilisha mbele za watu, alafu watu wakaanza kusema wewe si ndio yule alikuwa anasema mimi mcha Mungu, mimi mcha Mungu, si ndio? Huenda wewe ambaye unayesema wewe mcha Mungu, na huenda wewe siku ya Kiyama tukaanza kukushangaa unaingia motoni. Sasa huyu si ndio alikuwa akisema mcha Mungu, mbona anaingia motoni? Kuna nini? Imani ipo moyoni, attaqwa hahuna. Imani ipo moyoni. Imani siyo mavazi, imani siyo rangi, imani siyo uzuri, imani siyo ndevu nyingi eti ndio ukajua na imani huyu ni mcha Mungu. Sivyo hivyo, sio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo attaqwa hahuna, imani ipo moyoni. Allah anaangalia taqwa. Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu kwenu nyinyi ni yule mwenye kumcha Allah, ndiyo mbora. Mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mbora kwenu nyinyi. Kwa hiyo tusidharauliane ndugu zangu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu, ni kitu kimoja, ni kitu kimoja, ni ndugu. Ndugu zangu katika imani, masahaba, tujifunze kwa masahaba. Ndugu zangu, masahaba walikuwa wenyewe kwa wenyewe wakipendana, wakihurumiana. Sahaba alikuwa yupo tayari yeye asile, lakini mgeni yale. Fanya mchezo ni yaani yeye asile, lakini mgeni yale, yupo tayari. Sahaba, masahaba ndugu zangu, wanadhani masahaba watu wa mchezo mchezo, unaniombana. Kila sahaba tukimtaja lazima tuseme radhiyallahu anhu. Wale walikuwa wakitafuta radhi za Allah na Allah akawajaalia. Ndugu zangu, sahaba, tujifunze kwa sahaba huyu ambaye nitakayemtaja, anaitwa Jaafar bin Abu Talib. Kipindi masahaba walipoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoka katika mji wa Makka waende Ethiopia, ule masahaba waliteswa sana. Mtume Muhammad akamwambia, huku Makka kidogo mtihani, kwa hiyo nendeni Ethiopia. Masahaba wanaenda Ethiopia wana njaa, kiu. Sahaba Jaafar bin Abu Talib alikuwa na maji kidogo, na yale maji yalikuwa yanamtoshelezea, yanamtosha Jaafar bin Abu Talib tu peke yake kunywa, lakini maji ndio machache. Afanyaje? Akachukua yale maji akamnyosha mmoja mmoja. Kunywa, najua hapa nakunywa, hapa kuna mwenzangu, nikinywa mengi mwenzangu hatakunywa. Kwa hiyo anakunywa kidogo anampa mwenzake, naye anakunywa kidogo anampa mwenzake, anakunywa kidogo anampa mwenzake, mpaka maswahaba wote wakawa wamekunywa maji kidogo.
Yakabaki maji mengine kidogo ya Jaafar bin Abu Talib. Jaafar bin Abu Talib yale maji akayamalizia. Huruma. Ungekuwa ndo wewe unachukua yale maji yote unamalizia, alafu mwenzako ukikuomba maji unamtupilia, unachukua chupa ile unamtupia usoni, unaambia mimi na kiu, alafu nifanyaje? Watu sasa hivi mtihani. Sasa sisi tujifunze kwa masahaba radhiyallahu anhuma. Masahaba wenyewe, masahaba huko wanakula raha wenzako, kwa sababu wenyewe walikuwa ni ndugu masahaba radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, ninachowanasihi nyinyi ndugu zangu, mnatakiwa nyinyi kwa nyinyi muhurumiane, mupendane, mshikamane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mshikamane katika dini ya Allah, katika kamba ya Allah. Wa nimalizia aya moja, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah au katika dini ya Allah, wala msifarikiane. Inshallah ndugu zangu, niishie hapa. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Inshallah.